Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwa tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Na nilikuahidi kukueleza kabisa ukweli tangu tumeanza simulizi hii na mkasa huu. Huu ni mkasa ambao unakuhitaji ukae kwa utaratibu uweze kufuatilia vizuri kabisa uliobeba maisha ya dada yetu anaitwa Shani. Lakini tunawezeshwa na Vodacom Tanzania sasa hivi. Vodacom wapo na sisi vizuri kabisa kuhakikisha tunapata mengi ambayo Shani anatueleza. Karibu tuweze kuyafahamu. Siku ya Ijumaa tuna sehemu ambapo tulikwama, nasi leo tunapata nafasi ya kuendelea pale ambapo Shani alitueleza, akashia nasi na kutuambia magumu na mazito ambayo anayapitia, na sasa ana yapi ya kutueleza Shani. Tupate nafasi ya kusikiliza mkasa wake. Shani anasema safari ya maisha ni ndefu sana. Mimi siku hii ambayo nilikuwa nimekaa nje hatujapata chochote. Najua maisha ni magumu sana. Ndipo nilipofanikiwa kumuona huyu kaka amekuja. Huyu kaka ni kaka ambaye alikuwa akitusupport, alikuwa akitusaidia kabla hajasafiri. Naye alisema anaelekea kwao Moshi kwa ajili ya kujiweka sawa, kwa sababu eneo lilokuwa anafanya kazi, anasema mwajiri wake alikuwa hamtendei haki, kwa hiyo ndio sababu yeye akaondoka. Huyu kaka ni kaka ambaye alikuwa karibu sana na mama yetu. Yeye anasema mama yetu pia alikuwa akimsaidia mawazo, wakati mwingine ushauri. Kwa hiyo kaka huyu amebeba mzigo wa kutusaidia. Nakumbuka kaka alitoa mpaka machozi kutukuta hali tuliokuwa nayo kwa wakati huo. Lakini tulizungumza vitu vingi. Tukamwambia kaka, umekuja. Wadogo zangu walimrukia kweli huyu kaka. Unajua tuna njaa, yani tuna shida. Huyu kaka akasema nimekuja, lakini ujio wangu huu mimi pia nitawasaidia. Huyu kaka akachukua nafasi, tukaketi hapa nje, akasema poleni sana, lakini kabla hatujazungumza chochote, hebu kwanza tukatafute chochote ambacho kitaweza kikapikwa tukala. Nakumbuka tulitoka tukaenda kununua nyama, tukaenda kununua mchele, tukaenda kununua mafuta, tukaanza kununua vitu vya kupika humu ndani. Yes, vitu vyote kaka alinunua, tukaja nyumbani kwa ajili sasa ya kupika. Wadogo zangu walifurahi sana. Yamkini wewe unapata wali nyama kila siku nyumbani kwako, lakini kwetu sisi ilikuwa ni furaha mno. Meno yote yalikuwa nje kwa sababu tunakula wali nyama. Nyama kwetu ni muujiza. Yaani ni muujiza umefanyika. Yaani leo tunakula nyama. Yes, tulikula nyama siku hii, nakumbuka sana. Kwa nini nizungumze uongo? Yaani kwako nyama ni kitu cha kawaida, lakini kwangu ninashangaa, tunashangaa kula nyama. Ni kitu kikubwa kwetu. Tulikula nyama na wali, tulifurahi sana. Na baada ya kushiba ndivyo kaka akasema tunaweza kuzungumza sasa. Mnaendeleaje? Tukamwambia tunaendelea kama hivyo hivyo unavyotuona, maisha ni magumu. Huyu kaka kaniambia kitu kimoja. Akasema, Shani, biashara mama ambayo ulikuwa ukifanya ya maandazi usiache. Mimi na imani kuna sehemu itakusaidia hata kama si sana. Ingawa ni ngumu, lakini hakuna kitu kirahisi. Hapo shida ni mtaji, si ndio? Nikamwambia ndio kaka. Huyu kaka akasema sasa nitakusaidia. Nakumbuka mimi nikamuuliza huyu kaka, kaka, kwa hiyo unaondoka lini? Kaka huyu akasema, Shani, mimi nimekuja mjini sasa hivi, nimekuja nilienda kujipanga. Sasa nimekuja nifanye biashara. Nitafanya biashara ndogo ndogo ambapo unajua tena mimi pia nilikuwa nimesoma vizuri kama nilivyosema, lakini kuna kitu natamani kujiajiri sasa hivi. Lakini kwa sababu nitakuwa mjini kwa muda fulani mpaka nitakapofungua biashara yangu. Nimeshajipanga, ingawa si sana, lakini nimeshauriana na watu baadhi, kwa hiyo ninajua pa kuanzia. Mimi nikamwambia huyu kaka, unaonaje kukaa hapa na sisi hapa nyumbani? Huyu kaka akasema, hamna shida, hamna shida, nyinyi ni wadogo zangu, siwezi kuwaacha. Kwa kuwa imekupendeza nikae hapa, basi kwa kipindi ambacho nitakuwa napambania na kutazamia mambo yangu, basi mimi nitakuwa nikikaa hapa. Mimi nilifurahi kweli. Nikajua huyu kaka akikaa hapa kula yetu itakuwa ni uhakika. Yes, nikajua kabisa tutapata chakula. Hivyo hivyo ilivyotokea. Ndipo hata palipopambazuka asubuhi, huyu kaka tukapambana, akasema tuangalie tutakunywa chai, tutakula nini mchana, tutakula nini pia jioni. Kwetu ni kitu cha maajabu, yani kula mara tatu kwa siku. Lakini huyu kaka hakutuacha. Hakutuacha vibaya. Yani kila siku iendaye kwa Mungu. Huyu kaka alikuwa akitoa huduma kwa ajili ya sisi kula. Yani ananunua vyakula, tunapika, tunakula. Kwa nyakati hizi kaka akasema, Shani, siku zinasogea na mimi mpango wangu karibu unatimia, lakini kuna kitu nimekiangalia hapa kwenu. Unajua kuna kitu hapa mtaani watu wanakikosa. Kama maandazi imeshindikana, kuna kitu kingine ambacho tukikifanya hata maandazi tunaweza tukaweka ndani ya hicho kitu. Nikamwambia ni kitu gani? Huyu kaka akasema biashara ya genge. Biashara ya genge inahitaji umakini sana. Ifanye ndio mama, ifanye ndio baba, ifanye ndio kula yako, ifanye ndio matibabu yako, ifanye ndio kila kitu kwako. Biashara ya genge. Shani, biashara ya genge pia usiwe na mazoea sana na watu kuwakopesha, kwa sababu faida yake ni ndogo sana. Kwa nini tusianze hapo? Tutengeneze genge hapa nje, tuweke vitu, tujaribu kubuni kitu cha tofauti. Tumeshapambana na maandazi inashindikana, hebu tuweke genge. Mtaa wote huu naona genge liko mbali sana, hebu tuweke sisi hapa karibu, tujaribu. Huyu kaka alikuwa na mawazo tofauti tofauti yenye uthubutu, yani ya kuthubutu kitu. Kweli kaka alienda kutafuta mbao, kajenga kigenge hapa nje, na sio kigenge cha ajabu ajabu. Genge, kaka akasema tujenge genge ambalo litakuwa hata na mtazamo kidogo, yani tuwe hata kama tutakuwa na vitu vingi vya kuweka huku ndani, lakini basi iliwe na mtazamo, yani sio mvua inanyesha mteja ananyeshewa. Hebu tulipaue kidogo. Basi kaka akajenga hapa nje, kwa sababu hichi ni kieneo chetu, hapakuwa na shida wala hatutalipa kodi. Kweli tukaenda masokoni kwenda kutazamia vitu vya gengeni, nasi tukaja tukaeka na tukaanza biashara ya genge. Kaka akasema sasa hapa unaweza ukapika maandazi yako hata kidogo, ukaweka pia hapa gengeni. Atakayekuja hapa gengeni pia akinunua vitu vingine anaweza akachukua na maandazi. Nikamwambia kaka asante. Akasema tufanye pamoja hii biashara, tupambane. Yani sasa sana sana wewe. Kwa nyakati ambazo mimi nitakuwa natoka kwenda kutazamia vitu vyangu vingine, pambanie ligenge, tuhakikishe kabisa hata mimi pia napata nauli hapa. Kaka huyu alizungumza hii sentence, akasema hakikisha kabisa tusirudi nyuma, itakuwa ni aibu, itakuwa ni aibu Shani. Unakumbuka tulipotoka? Unakumbuka ulipotoka? Basi heshimu hii biashara ya genge, itazame kama ndo kila kitu kwako. Kaka alizungumza sentence hii, na kweli mimi nikaanza biashara kwa uaminifu. Yaani hapa ni kwetu na genge mimi nalisimamia kwa asilimia kubwa, lakini nilikuwa nafanya biashara kama vile nimeajiriwa, yani ninajinyima, yani nafanya kana kwamba nikifanya vibaya nitafukuzwa kazi, kwa namna ambavyo nilikuwa naiogopa, yani nafanya kwa heshima kubwa. Siku zikasogea, watu wakaanza kupazoea, Tulianza kidogo kwa sababu kaka alisema vitu hivi ni vitu vya kuharibika, tusichukue vingi kwa sababu tunaanza. Tukachukua vitu vidogo ambavyo ni vitu muhimu. Vile vitu ambavyo kaka amesema tusiviweke, akasema watu wakiviulizia tuviandike. Tukishaviandika tutavileta taratibu taratibu, hatimaye biashara ikachanganya. Biashara ya genge ikachanganya. Kaka akasema vizuri, vizuri Shani. Sasa hatua inayofuata sasa hivi tuhakikishe kabisa wadogo zako pia tunawarudisha shule. Sio vizuri watoto kukaa hivi nyumbani. Unajua kama wewe umekosa elimu kwa sababu za hapa na pale, wewe ni mkubwa, ulikutana na hizi changamoto. Kama Mungu ametukumbuka, basi hebu tuwakumbuke hawa wadogo zako, hebu wakumbuke, tuwarudishe shule, wapate elimu. Elimu ndio kila kitu. Kweli kaka huyu tukashirikiana, watoto hawa tukawapeleka shule, wakarudi shule. Hizi zote ni jitihada. Ukiniambia ni nini huyu kaka anatenda wema kwa sababu anasema aliishi vizuri na mama, alikaa vizuri na mama. Anasema kuna nyakati mimi pia ni binadamu na hakuna changamoto kama kufanya kazi kwa mtu. Kuna kipindi mimi nilikuwa nakosa mpaka kunywa chai. Mama alikuwa ananifungia maandazi. Mama alikuwa ananifungia maandazi, namwambia mama chai ipo, wameninyima kitafunio. Mama alikuwa ananifungia maandazi, naenda kwenye ile familia, naenda kula maandazi yangu mama alioniwekea. Kwa hiyo mama yako mimi namkumbuka kwa mengi. Na nilikuwa nikimsikia akiwawaza sana, hasa wewe Shani, alikuwa nakuwaza sana. Nami sina budi kutenda mema hata kwa kidogo nilichojaliwa. Nikamwambia kaka, nashukuru sana. Sijui tungekuwa wapi mpaka sasa hivi. Huwa natafakari na kufikiria maisha yetu, watoto hawa, sijui ingekuweje. Kwa nyakati hizi mimi nazungumza hivi, tayari nimeshaanza kuwa ni binti sasa. Nimekuwa binti, siku zimesogea. Siku zimesogea. Nakumbuka siku moja huyu kaka akasema, sasa nilichokijia kimeshakamilika. Nikamwambia ni nini kaka? Kaka akasema mimi nilikuwa nataka kufungua stationery kwa sababu nina ujuzi na hivi vitu, na naona nikifungua kwa sababu najua ninachokifanya, napokaa mwenyewe itanilipa. Yes. Kwa hiyo tayari nishafanikiwa kupata sehemu, kuna vifaa nishavinunua kwa ushauri wa huyo mtu ambaye amenishauri. Kwa hiyo naenda kufungua siku za karibuni. Nikamwambia wao kaka, safi sana. Akasema na wewe pia una mchango, kwa sababu nilivyokuja hapa nilipunguza mtaji kwa ajili ya kufungua ile genge, na nikaamini kabisa litakusapoti, nilikuwa na kupima, na hatimaye kuna asilimia zimerudi ikafikia hesabu ambayo mimi imenifanya nikanunua pia vifaa nikamalizia na kupata sasa sehemu kwa ajili ya kufungua hii stationery. Mimi nikajisikia furaha kuona nina mchango pia. Kaka akasema ndio, hata kama mimi ndo nilitoa mtaji wa genge, lakini umesimamia vizuri biashara. Ndivyo inavyotakiwa, ndivyo inavyotakiwa. Sasa hapo utakuwa unasimama mwenyewe, sitakuwa na kuingilia tena, ila vitu vikiisha utakuwa ukiniambia mapema ili tu tunaleta, lakini pambana sasa mwenyewe, sitakuwa na kuingilia ingilia tena. Kaka aliniambia sentensi hii na tayari akafungua hiyo stationery ambayo sasa alisema atasimamia mwenyewe, na kaka akasema nizidi kupambana. Kwa nyakati zote kaka alikuwa akitokea hapa hapa nyumbani, tulikuwa tunaishi wote, tunakaa wote katika chumba hiki hiki kimoja, wote kwa pamoja tunakaa huku ndani. Kaka akasema tutakula tutakachokipata, tutalala yote. Kaka akakubali kuishi maisha tunayoishi sisi. Ukiniuliza kwa nini, kaka anasema nyinyi ni watu ambao mnapaswa kusaidiwa, nyinyi ni wadogo zangu wote na mimi ni kaka yenu. Kauli hii ilikuwa ikinipa mimi Nguvu sana. Ilikuwa ikinipa nguvu sana. Maisha haya yakabadilika taratibu taratibu, maisha yakabadilika. Yalibadilika kwa sababu tulikuwa tunapata chakula, watoto walikuwa wanaenda shule, na mimi pia nilikuwa napata chochote kitu, na kaka naye pia maisha yake yakaanza kubadilika. Huyu ni kaka yetu, tunaweza tukamuita kaka yetu wa hiari, anakwenda kwa jina la William. Alikuwa anaitwa William, lakini sisi tunamuita Willy, kaka Willy. Hilo ndio jina ambalo tulikuwa tumezoea kumuita kaka Willy, kwa sababu tumeshazoeana naye na tupo naye karibu. Kila kinachotukuta sisi, kinachotusibu sisi, tumekuwa tukishare na kaka Willy. Yes. Haya anatueleza dada anaitwa Shani katika safari ya maisha yake. Unasikiliza vizuri kabisa. Huu ni mkasa ambao nataka usikilize taratibu taratibu uweze kupata kitu. Ni mkasa mzuri sana unaosikiliza kupitia 87.5 Kile FM, na mimi ni yule nahodha wako naitwa Kijumbe Brand. Shani anasema, nakumbuka siku moja nikiwa nipo na rafiki yangu hapa gengeni. Nilipata rafiki ambaye tulikuwa tunapeana company. Ni rafiki mzuri ambaye mara zote tulikuwa anakuja tunazungumza wote, tunapiga story. Yes. Kwa mara nyingi sana alikuwa anakuja hapa tunakaa pamoja. Nakumbuka siku moja mimi nikiwa na huyu rafiki yangu hapa gengeni, mimi nilimuona kaka Willy anakuja na mtu, yani anaongozana na mtu, wanakuja nyumbani, kwa sababu genge letu limegeukia barabarani. Kwa hiyo unapoona watu wanakuja hivi, na kwa sababu sisi tuko mabondeni, kwa hiyo unaona watu wanashuka hivi, nilimuona kaka Willy anakuja na mgeni. Akafika mpaka hapa nyumbani, tukampokea vizuri. Kaka Willy akasema karibu sana, hapa ndo nyumbani, hapa ndo tunapoishi. Akawa anamkaribisha huyu mgeni ambaye ni mdada mrembo sana, ni mdada mrembo kweli. Alikuja hapa akamtambulisha kwamba huyu ni mdogo wangu, wadogo zangu wengine wapo shule na hapa ndipo ambapo tunaishi. Nyakati nyingine unaweza ukajisikia ukaja nyumbani kuwatazamia wadogo zangu, hapa ndo tunapoishi. Hata huyu dada akafurahi sana kutufahamu na kutusalimia pia, akatusalimia. Nikamwambia kaka Willy karibu. Yule akasema asante, nimekuja mara moja tu na tayari tushafungua ile stationery tayari, huyu ni rafiki yangu. Akatutambulisha hivyo, tukamwambia safi sana, tumefurahi kumfahamu, karibu nyumbani. Dada akasema asante sana. Basi kaka Willy akasema hatukai muda mrefu, kuna kitu nimekifuata hapa ndani. Kaka Willy akaingia ndani, akatoka, akasema tunaondoka. Lakini kwa tulivyoona ama Willy alivyosema kwamba wamepaki gari, ina maana wamekuja na gari, wamelipaki hapo juu. Kwa hiyo waliondoka, wakatuambia baadaye. Willy akaondoka na mgeni wake ambaye ni yule mdada, wakaondoka. Baada ya kuondoka, basi rafiki yangu akaniambia, Shani, unajua maisha huwa yanabadilika sana. Nikamwambia kwa nini unasema? Huyu kaka namfahamu. Huyu kaka alikuwa anafanya kazi kwa ule mama pale juu. Yaani sasa hivi anatembelea gari. Nikamwambia sijui, unajua huyu kaka ni amekuwa kaka kwetu, ametusaidia sana, atatusapoti sana. Dada akasema kweli jamani, maisha yanabadilika sana. Nakumbuka rafiki yangu akaniambia na wewe pia pambana. Unajua kila kitu kinaenda kwa malengo. Kila kitu kipo kwa malengo. Lakini mimi nikamwambia huenda ikawa gari aliyokuja nayo pia labda ni rafiki yake, kwa sababu kaka sisi tunaishi naye hapo unajua. Akasema anakaa hapa, nikamwambia ndio, tunaishi naye hapa hapa ndani. Basi inawezekana ni la rafiki yake. Nikamwambia ndio, hebu tuzungumze mambo mengine. Tulizungumza vitu vingi sana mimi na huyu rafiki yangu, na siku na muda pia ukasogea, tukiwa hapa gengeni, stories zikaendelea.
Shani anasema nakumbuka siku ziliposogea, siku moja rafiki yangu alikuja hapa gengeni tena, ambaye tumekuwa tukipiga naye story sana. Alikuja hapa gengeni akaniambia, Shani, nataka tuzungumze kitu. Nikamwambia niambie. Rafiki yangu akaniambia, Shani, kuna kitu unakwama na usipokuwa makini unaweza ukarudi kama zamani. Nikamwambia una maana gani? Mtu huyo akaniambia, unajua Shani, huyu kaka ni kaka yako. Nikamwambia ndio, ni kaka yangu. Mtu huyo akaniambia, rafiki yangu akaniambia, ni kaka yako ndio, lakini sio kaka yako kuzaliwa tumbo moja. Huyu ni kaka yako wa hiari. Sasa nakushangaa umekaa hapa mpaka unakuja kutambulishwa mtu mwingine, unakuja kutambulishwa mdada mwingine. Nimekushangaa. Ndio maana siku ile nikuuliza, yaani nimekushangaa, yaani mpaka mtu amempata mtu mwingine huko hapa tu, tena mnaishi naye. Nikamwambia rafiki yangu, una maana gani? Sijakuelewa hata kidogo. Una maana gani kuzungumza sentensi kama hii? Rafiki yangu akaniambia, utanielewa tu. Kama usiponielewa kwa haraka, basi pata muda wa kukaa na kutafakari. Hivi kweli unajua Shani, nikwambie kitu, wanaume ni watu wa ajabu sana. Yaani mwanamke ndiye anayembadilisha mwanaume. Wewe unafikiri huyu mwanamke aliyempata akimwambia kuwa eti, akimuuliza wale ni nani, unafikiri kakako atasemaje? Atasema ni wadogo zangu. Mwanamke anaweza kamuuliza ni wadogo zako kabisa kuzaliwa? Unafikiri kakako atasemaje? Atasema ni wadogo zangu wa hiari, tulikuwa nao, sijui tulikuwa wote, sijui tulifanya hivi, tulifanya hivi. Mwisho wa siku huyo mwanamke anaweza kumwambia sitisha msaada. Inawezekana ikiwa mwanamke anaweza akamfanya mwanaume mpaka akamwacha mama yake mzazi, asimtumie chochote, hata asimsaidie chochote mama yake mzazi, wewe ni nani tena? Wewe hata hujazaliwa naye. Shani, nafasi ni sasa hivi. Pindua meza kibabe, yani pindua karai kibabe. Unamwogopa Shani? Wewe ni binti sasa hivi, una kasoro gani? Mimi nilibaki namtazama huyu dada, maneno yake nayasikiliza kwa makini, sijui nitie neno gani, sijui nizungumze nini, mimi namsikiliza tu. Huyu dada akaniambia, urafiki yangu akaniambia, pindua meza kibabe, inawezekana. Wewe unafikiri yule ni mrembo kwa sababu ana pesa? Na wewe pia ukipata sehemu ukapaka vitu vitu usoni ukapendeza, utakuwa kama yeye. Sasa hivi kuwa na mtazamo huo. Huyu ni kaka, unamuona kaka, lakini si kaka yako wa kuzaliwa, kaka yako wa hiari. Lolote linaweza likatokea. Changamka, changamka, uendelee kumshikilia huyu kaka. Kama amekusupport hivi, si mtu wa kumwacha. Alafu eti mnakaa pamoja, alafu unakubali mwanamke mwingine anakuja anamchukua. Shani, vipi? Vipi rafiki yangu, vipi wewe? Rafiki yangu alikuwa akinieleza, akinipa ushauri. Mimi nikamwambia nawezaje? Unajua namchukulia huyu kaka na muheshimu. Hakuna kitu tunachokitaka akatunyima. Hata wadogo zangu wameenda shule. Huyu kaka amepambana na sisi. Akasema wameenda shule, amepambana na nyie, lakini usipochangamka chochote kinaweza kutokea. Si mmoja tena, wale wapo wawili. Yuko na mwanamke mwingine, yule mwanamke anaweza kumshauri chochote. Hivi Shani, unajua mapenzi vizuri wewe? Rafiki yangu alizidi kunitia ndimu, alizidi kunipandisha wazimu. Ni nini Shani anatueleza? Tupate break, tunakuja kumsikiliza Shani. Yes, tupo na Vodacom Tanzania na 4G ya ukweli inazidi kuchukua nafasi kubwa sana. Mimi nikukumbushe rafiki yangu, popote pale ulipo unaposikiliza mkasa mzuri kabisa wa dada yetu anaitwa Shani. Yes, ni rahisi tu sasa hivi kama unatumia 3G basi hamia 4G ya Vodacom, na huduma hii ni nzuri kabisa. Unaweza ukafika katika duka lolote la Vodacom au wakala yeyote wa Vodacom na ukahudumiwa papo hapo na utaondoka na laini yako. Kuhusu taarifa zako zitabaki pale pale.
Yes, utaondoka na laini yako kabisa nzuri ya 4G ili uwe na mtandao ambao haukwamikwami. Na kizuri zaidi, unaweza kutufollow kwenye kurasa zetu za kijamii. Nazungumzia Instagram, tunapatikana kwa jina la Vodacom Tanzania na Facebook ni Vodacom TZ. Na Ijumaa hii kuna vocha zitapostiwa hapo, na kuwa wa kwanza basi kuingiza namba zote kwa usahihi na utaondoka nayo nzima kabisa mazima. Inawezekana ikawa bahati yako. Yes, karibu sana katika mitandao yetu. Tunapatikana Vodacom Tanzania pale Instagram na Facebook ni Vodacom TZ. Inawezekana wewe unanisikiliza sasa hivi ukaondoka na vocha yako hapo na ukawa umebahatika pia. Tunapopata mkasa wa dada yetu anaitwa Shani tukiwa na Vodacom Tanzania. Shani anazidi kutueleza. Shani anasema, basi maneno haya niliyoelezwa na huyu rafiki yangu alinieleza vitu vingi sana. Nakumbuka akaniambia nishtuke. Imefika nyakati ya kushtuka, yani nishtuke kwa sababu maisha yanaweza yakabadilika. Maisha yakibadilika basi nitarudi kule nilikotoka. Alipozungumza sentensi hii, nikikumbuka tulipotoka, nikikumbuka dhiki, nikikumbuka umasikini, nikikumbuka machozi, nikikumbuka na hali ya kulala njaa, basi yale maneno yalipenya kwa kasi kubwa. Yalipenya kwa kasi kubwa. Rafiki yangu akaniambia, sitaki mimi nikae hapa hapa, uamue hapa hapa. Mimi nimekwambia tu, mimi naondoka. Rafiki yangu akanyanyuka akaondoka. Lakini niseme nini? Maneno haya yalipenya pa kwenye moyo wangu. Unajua kuna ile unaweza kuzungumza na mtu kitu, alafu ukashangaa kitu kimeingia papo hapo, alafu kuna vile vitu vingine vya kufikirika. Yaani kuna vingine unaweza kuzungumza na mtu basi ukasema ah, hiki ngoja nikifikirie. Lakini kuna vingine huwa vinapenya, vinapenya hapo hapo, unashangaa kinaingia kwenye moyo pap. Sasa hiki ndipo ambapo mimi ndo hali ambayo ama ndo situation ambayo mimi nilijisikia kwa wakati huo. Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu. Rafiki yangu kwa nyakati hizo alikuwa ashaondoka. Wakati niko busy sasa na mambo yangu ya hapa na pale, muda ukafika. Siku hii nakumbuka muda ulienda sana. Muda ulienda sana na kaka Wili nikaona anachelewa kurudi. Mimi nikatenga chakula, kila kitu, tukala na wadogo zangu. Na hata Wili alipofika basi akala chakula naye akalala. Lakini usiku nilikuwa na nyakati ngumu sana. Yaani nilikuwa ninawaza. Nilikuwa ninawaza kwa mfumo huu. Yaani usiku mimi nilikuwa ninatamani kukuche. Ninaanza kuishi ile hali niliyoelezwa. Sikuwahi kufikiria. Lakini huwezi amini palivyo pambazuka asubuhi. Yaani kuna namna ambavyo nilikuwa natazamana na kaka Wili. Yaani Wili ananitazama mimi kawaida. Lakini mimi kuna muda namtazama na dua namwangalia. Alafu kuna kitu kinaanza kuingia ndani yangu kama vile kupenda penda. Yaani kama vile naanza kumpenda penda hivi. Nikaanza kuisikia hiyo hali namtazama. Mpaka kuna muda akaniambia, wewe, mbona unanitazama hivyo? Au biashara inaanza kuharibu na wasiwasi kuna kitu unakifanya kwenye genge. Nikamwambia hapana, hapana, hapana kaka Wili. Nakutazama tu. Vipi, leo utachelewa kurudi? Kaka Wili akasema naweza nikachelewa, naweza nikawahi. Kwani kuna nini? Hapana, vipi, leo utaonana na yule rafiki yako? Kaka Wili akaanza kucheka. Akasema ndio, inawezekana nikamuona. Na nikimuona naweza nisirudi leo. Moyo wangu ukafanya pa. Akasema vipi, kwani kuna shida? Nikamwambia hapana kaka Wili, hapana, nimeuliza tu. Kaka Wili akaniambia najua unapenda, najua unampenda sana. Sasa leo sijui kama atakuwa free, sijui kama naweza tukaja naye, sijui. Lakini asipokuwa yeye free basi naweza nikalala kule kwake.
Mimi nikamwambia kaka Wili, mimi naona sijui tu uje naye tu nimsalimie tena. Alivyotaja neno kwamba atalala kwake, mimi nikashtuka. Yaani tayari nimeanza kuishi hali ile ambayo maneno yale yalivyopenya kwenye ubongo wangu. Yaani nimeanza kuishi ile hali. Yaani nimeanza kabisa kusikia wivu. Yaani nimeanza kumpenda sasa. Kaka Wili akajiandaa akaondoka. Wakati anaondoka nikamwambia kaka Wili, hata uagi. Akasema wewe Shani, si nimekuambia hapo naondoka sasa hivi. Nafungua mlango kama ifuatavyo natoka. Haya, msalimie rafiki yako. Kaka Wili akacheka, akatoka nje, akaondoka. Basi mimi nilibaki ninaanza kufikiria. Ndipo nikaanza na mimi nikasema sikubali. Na mimi nitaanza kujiweka sop sop. Nitaanza kujipamba pamba. Yani imetokea tu. Yani maneno yale yalivyozungumzwa yamepenya kiasi kwamba sikuwahi kumtazamia kwa kiwango hiki kaka Wili. Sikuwahi kumchukulia kwa kiwango hiki kaka Wili. Wala sikuwahi kuruhusu hisia zangu kwake kaka Wili. Lakini swali linakuja, je, yeye ashanifikiria hivyo? Ashanitazama kwa upeo huo kweli? Mimi sijui. Haya, anatueleza dada anaitwa Shani. Muda wangu umekimbia, muda wangu umekimbia sana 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 sana. Natamani kesho tukutane hapa. Ni nini ambacho kitaendelea katika vita hii ya hisia kali? Hii tunaita vita ya hisia kwa sababu unampenda mtu alafu yeye hajui hata kama anapendwa. Yes, naomba tukutane hapa kesho tuweze kujua mtanange wa vita ya hisia utaelekea mpaka wapi. Lakini tukumbuke tunapewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom Tanzania, na Vodacom pamoja tunaweza. Kwa leo naomba nikwamie hapa, kesho tutakuja kupata nafasi ya kuendelea vizuri na mkasa huu, na nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia. Nikwambie tu ukweli, endelea kufuatilia mkasa huu kwa utaratibu mzuri, maana ni mkasa mzuri sana wa kusisimua na pia umebeba mafundisho mazuri sana. Mimi naitwa Kijumbe Brand.
Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwa tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.